Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana tumekutana kwa mfano watu matatu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Haji Manara. Namuona hapa Juma Lokole, namuona hapa Edo Kumwembe, naona hapa mkali wenu na watu wengi mastaa tofauti tofauti wamejitokeza wakijaribu kumwambia Haji Manara. Inaonekana Haji Manara bado unampenda huyu mwanamke, kwa nini umposti? Amemposti bana leo na akimwambia kwamba thank you, ni mwendo wa thank you tu unaendelea, asante ndoa yetu, japo ni ya muda mfupi, nakuambia maisha mema, japo ni ya muda mfupi nakuambia maisha mema, maisha marefu huko ulipo na furaha tele. Kwetu ndoa zimeumbwa kuwepo na kutokuwepo, na hii ni thank you njema kwako. Katika ndoa kuna vipindi vya furaha na vya huzuni pamoja na vile vipindi vibaya. Tusameheane katika vipindi vibaya na kila mmoja achukulie ni mtihani tu ya upuuzi, mitihani tu ya upuuzi wa kilimwengu. Na kwa sababu uliwahi kuwa na mahusiano na mimi, tegemea always kukuhifadhi hadharani na umara wa. Na kama nimeumbwa hivyo kustiri ex zangu. Salimia nyumbani kwenu na rafiki zako, waambie Bugatti leo amekutrendisha leo. Kila la heri katika changamoto zako mpya za mahusiano. Mungu akujalie. Bugatti hana baya kwa kama wasemavyo wananchi. Thank you dear ex RUSHAYNA. Thank you zinaendelea kesho. Huyu ni Haji Manara. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa kaja akisema kwamba RUSHAYNA, huyu hapa ni RUSHAYNA fake akisema kwamba changamoto which what where. Haji Manara akamwambia kwamba kuna kumbe una fan page account. Okay, sorry, nilimaanisha changamoto za thank you fani wa dear ex. Wasema kwamba huyu ni Kwisa akisema kwamba kweli huyu dada ulimpenda na ulimpenda kweli kweli. Asante kwa kuonyesha jinsi gani ulimpenda huyu mwanamke RUSHAYNA. Kwamba huyu mwanamke inaonekana Haji Manara hana ujanja, hata aongee vipi atukane vipi, lakini bado inaonekana kabisa alimpenda kutoka moyoni mwake, alimpenda na alitamani kuwa naye siku zote. Hakukuwa na ndoa pale, ilikuwa ni mchongo tu ule. Hata hapo kumposti huyo ex Manara kashakula mihela yake ya kutosha tu. Msiwe serious sana na haya maisha ya masuperstar. Hata mie nina mpango wa kumpanga Woya tufanye kama wapenzi, then tunaachana, namlipa pesa yake, tunapita hivi. Wasi kwamba umenifedhesha sana Manara jamani, kulikuwa na haja gani ya kumposti huyu mwanamke hapa? Mbona kama unamuona Ruby ni mpuuzi kwako. Mtu kakupenda kwa dhati, ukamuolea mke wa pili, kakaa kimya, kakuzalia mtoto, saizi unahangaika na mwanamke aliyekudhalilisha mitandaoni. Da, kweli akili ni nywele, wewe nywele yako hauna. Umenikela sana leo Manara, acha tu kumuonyesha Ruby kuwa kwenye jamii kama sio wewe sio kumuonyesha mwanamke wako Ruby kwenye jamii kama sio kitu. Manara, Mungu akupe maisha marefu, kuna mambo ya kujifunza kwako inshallah, ipo siku tutaonana tu. Sasa mimi nilijua tu iko siku Haji utakuja kumposti RUSHAYNA na sio uambie ndugu zake na rafiki zake kuwa umemtrendisha leo, ila na mimi naamini Bugatti kilichokufanya leo mposti huyu dada ni wivu wa mapenzi tu. Wakikumbuka ulivyokuwa unapewa na kelele za kuchikuchi hotai kwenye mambo yetu yale, na kwa sasa unapewa na mtu mwingine, lazima ukichaa ukupande wa kumposti Bugatti leo kakamatika, kaonyesha ni jinsi gani alikuwa anampenda huyu mwanamke. Basi kama hii ndio posti ya thank you itakayopata comments, likes na shares nyingi Tanzania nzima. Hii ni kuonyesha wazi tunapenda haya mambo kuliko mengine yote. Basi kwamba kiukweli kwa moyo wa dhati kabisa anasema Haji Manara unampenda sana RUSHAYNA, ila dada ka move on, ila jamani hatujadili kitu hivi, mfano wewe ndo ex wako RUSHAYNA, hivi utaacha kumtafuta kweli? Mwanamke mzuri kama huyo. Sema huo ndo ungwana, usisukumwe na umaarufu ukashindwa kuwa na utu. Huyu ndiye Haji Manara anayemfahamu mimi. Sasa kumbe kuna swala la kuwashukuru maex wako hata msemi. Wanasema kwamba unajua sana kupunguza stress, hii thank you ni kubwa sana na imechelewa mno, lakini iwafikie wote waliokuwa naye na kumlagai na kuwaaminisha kuwa ameshakuwa star. Sina matumaini kama hili ni thank you linatoka moyoni, daima mbele, nyuma ni mwiko. Usema umeona hajarudi Shinyanga, umeanza tena kujipendekeza kwake. Wasema huko mbinguni wanaona Tanzania ndio nchi inaongoza kwa kushukuru sana. Utakuwa umemiss Michezo yake ndio maana umeamua kumposti. Wasema kasema yupo salama, hata usijali, analishwa vinono vitamu na Dubai pamekuwa kama Kariakoo. Wasema asante RUSHAYNA kwa kushiriki kuachwa na kikaumana. Wasema jamani, da pole sana Manara, mpaka sasa haujakubali ku move on. Wasema wanaume wangu usije fanya hivi, maana kichwa changu kinakijua. Kaka Bugatti, sikutegemea kama mapenzi atakuwa yanakuendesha namna hii. Inaonekana kabisa bado hauna ujanja kwa RUSHAYNA. Huyu anasema kwamba nilichokielewa hapa ni kwenye hii fumbo la habari picha ni kwamba kaka mkubwa akafurahia kitendo cha bwana yule anatoka na huyu Bishosti kwa hivi sasa kukosa tenda kwenye ile timu kubwa duniani, lakini naona bado anapendwa huyu Bishosti pia na huyu Buga. Mnaonaje jamani wananchi? Huyu dada inaonekana alikuwa anapendwa na Haji Manara sana. Wasikoma jamani, aliyeko karibu na Haji Manara awe makini. Haji akilewa mwe mnampokonya simu, anapost kila kitu, hanaga akili vizuri. Wasema da, bora umemshukuru maana ulikuwa unampenda, sema tu ndio hivyo. Huyu mwanamke naye aliamua kujiweka pembeni na wewe. Wasema demu mwenyewe future ya kudate na Manara, are you sure ataweza kweli haya mambo? Eli Bugatti. Wasema kwamba unaweza kuficha yote lakini sio upendo. Ila Haji ni msanii, kama uliwahi kusema hukuwahi kufanya kazi Simba, basi wewe na kuamini ni msanii tena mjanja mjanja sana. Wasema kwamba Haji Manara amekamatika kweli kweli. Haji Manara amekamatika, hana ujanja. Kwa hiyo tena inaonekana kabisa RUSHAYNA alikuwa bado anamsumbua kwa kichwa. RUSHAYNA alikuwa bado anamsumbua kwa kichwa. Binti wa watu, mambo ni mazuri lakini unataka kukumbushia vitu ambavyo vishapita. Wasema kweli nimeamini mapenzi ya mastaa ni changamoto kweli kweli. Inaonekana bado unampenda sana. Inaonekana bado unampenda kweli kweli na wala hujawahi kufikiria kuachana naye kwa sababu unamuelewa mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza na kutembea channel hii pendwa kabisa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo jam akibless. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me.